Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mhubiri maarufu Ezekiel Odero hii leo amepata afueni baada ya mahakama ya Shanzu jijini Mombasa kupunguza kuzuiliwa kwake kutoka siku 30 hadi siku 7. Wakati huo huo, serikali kupitia upande wa mashtaka umeiomba mahakama kumzuia mhubiri tatanishi Paul Mackenzie na wengine 17 kwa siku 90 kwa uchunguzi zaidi baada ya kuongeza shtaka la ugaidi. Awali katika mahakama ya Malindi, Mackenzie na wenzake waliachiliwa kisha kukamatwa baadaye. Mwanahabari Tobias Chanja anaripoti kuhusu hali ilivyokuwa katika mahakama ya Shanzu.
Waumini na wafuasi wa mhubiri Ezekiel Odero walianza kufika katika maeneo ya mahakama ya Shanzu kuanzia saa 12 alfajiri. Uamuzi ulikuwa utolewe leo hii saa 5 ikiwa Ezekiel angezuiliwa kwa siku zingine 30. Hakimu mkuu Joe Omido akaahirisha uamuzi huo hadi saa 8 alasiri. Nje ya lango umati uliendelea kufurika, nyimbo na maombi vikisheheni. Punde mhubiri Ezekiel alifikishwa kwenye mahakama hiyo kupitia lango la nyuma, huku mawakili wapya Danstan Omari na Cliff Ombeta wakijiunga naye Jared Magolo kumwakilisha.
And we proceed to allow the court to render its ruling so that he will deal with the ruling as it has been delivered.
Either to be discharged or at the very least to be given our bond so that this man can go home. And that there will be no entertainment of any application or seeking any incarceration from my friend Mr. Jalloh, because that would negate everything that we have.
But for now, we request the state, and we request the Honorable Court to speak to the members of the Fourth Estate who are here, not to cite the names of the victims in the papers, and maybe they can use the initials, because investigations are still going on. I have been reading the papers and I've been seeing mentions of victims by their names.
Ulipowadia wakati wa kutoa uamuzi, hakimu mkuu akatoa muda wa siku 7 wa kuzuiliwa kwake Ezekiel kuanzia siku aliyokamatwa ambayo ni Alhamisi wiki jana.
Respondent shall be detained at Port Police Station, Mombasa, for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in police custody. For avoidance of doubt, the detention period herein shall lapse on the 4th May 2023 at 0900 hours.
Huku ya Ezekiel akiendelea, mhubiri tata Paul Mackenzie naye akifikishwa katika mahakama hiyo hiyo akiwa na mkewe na watuhumiwa wengine 16. Mackenzie alikuwa ameachiliwa na mahakama ya Malindi na muda mfupi baadaye akakamatwa tena.
Information that is important.
Mackenzie anatuhumiwa kuhusika katika vifo vya Shakahola na upande wa mashtaka umemlimbikizia mashtaka ya ugaidi na hivyo unataka siku 90 kuendelea kumzuilia pamoja na wenzake. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Huku hayo yakijiri katika ukanda wa pwani, serikali